Donald Trump ameendelea kusisitiza kuhusiana pia na Mega 2.0 hypersonic anayoitumia baada ya kuletewa shutuma na tuhuma kutokea nchi ya Iran kuonekana ameweza kukopi na kupesti silaha nzito hiyo ambayo na yeye anaimiliki. Na kiuhalisia tukijaribu kufuatilia, ni kweli kabisa nchi ya Iran imekuwa ni nchi ya kwanza kumiliki Mega 2.0 hypersonic ambayo pia ilishawahi kuzungumza na kuweka kikao kwamba kama endapo nchi ya Israel itataka bifu liendelee kwa ukubwa, manake itatumia Mega 2.0 hypersonic ambayo pia nayo Marekani anaimiliki. Sasa kwa zile tuhuma ambazo zimetoka Iran kuweza kuonekana kwamba nchi ya Marekani imeweza kuiga na imeweza kuchukua kopi ya Mega 2.0 hypersonic ambayo hii ni ya ground level, na kiuhalisia hii huwa inatumika katika maeneo ya ardhi na sio kwenye anga. Kwa hiyo kwa nchi ya Iran imeonekana kuwa ni mmiliki halali, ila kwa Donald Trump ambaye yeye ameonekana kukopi na kupesti aina ya ground Mega 2.0 hypersonic ambayo imekuwa na madhara makubwa hata katika majaribio ambayo unaambiwa kabla ya kuweza kumilikiwa na nchi ya Iran iliweza kufanyiwa majaribio na kuonekana kwamba katika ground level inaweza kuleta madhara kwa eneo kubwa sana ambalo nchi ya Iran yenyewe kama yenyewe imekuwa ikijiamini kwa asilimia kubwa. Sasa hatujajua ni nani aliyemkopi mwenzie, ila anayeonekana wa kwanza kutumia hii Mega 2.0 hypersonic level ya ground inaonekana kabisa kwamba ni nchi ya Iran. Kwa hiyo Marekani yeye ndo atakuwa mtu ambaye ameiga hii Mega 2.0 hypersonic kwenye ground level ambaye ni Donald Trump. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.